Taarifa inayoendelea kusambaa zaidi ni mara baada ya nyomi la washirika lakini pia na waumini, ama unaweza ukawaita kondoo wa Askofu Gwajima, kwamba wao wako tayari hata kusali nje, yani popote pale watakapohitaji nafasi ya kukutana na Askofu Gwajima, huyu mwamba mbunge wa Kawe, basi wako tayari kusali popote, na wanachokiamini kabisa kwamba ni swala ambalo pengine labda Askofu Gwajima ndo angeweza kufungiwa, ama pengine kama kulikuwa na adhabu ambayo ingemkuta basi ingebidi ifanyike kama hivyo. Lakini kitendo cha kufungia makanisa yote hapa Tanzania basi limekuwa ni swala ambalo limeweza kuwaumiza kondoo ama waumini wa Askofu Gwajima, mwamba huyu ambaye kwa sasa amekuwa akitikisa, yani kila unapoenda, kila sehemu unayoenda, kila kijiji unachoenda, basi mada itazungumzika, lakini mwamba Askofu Gwajima ni lazima ataongelewa, yani ni lazima atazungumziwa. Sasa ni swala ambalo nafikiri mpaka sasa pia hatujapata majibu ama mrejesho kutoka kwa Askofu Gwajima kwamba je, kuna mpango wowote wa kusali katika kanisa lingine labda mchungaji wake wa karibu, ama yeye kuweza kuhubiri katika kanisa la mchungaji mwingine. Yani bado hatujapata mwafaka sahihi kwamba yani inakuwaje kuhusu huduma za Askofu Gwajima, kwamba je, ratiba zake zitakuwa vipi, na kuhusu yeye kuhubiri katika makanisa hiyo pia imekaaje? Kwa sababu kama endapo pia akawa anahubiri katika makanisa na akawa pia bado anaendelea kuleta siasa, manake itakuwa ni sawasawa na kazi bure, manake makanisa yataendelea kufungwa kila siku, kwa sababu tayari yeye anayezungumza bado yuko na bado hajachukuliwa sheria yoyote. Kwa ni swala ambalo watu wanashindwa kuelewa kwamba je, makanisa ndo alikuwa yameweza kuwa na makosa ama Askofu Gwajima yeye ndo alikuwa na makosa? Hapo ndo pana mtiti, yani ukiinuka mtiti ukikaa mtiti. E bwana, tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media, short and clear information.